Ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha. Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha. Umejaa vitisho na kelele za hila, mimi nakwenda pole pole, nipo na Bwana Yesu.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayatafakari masomo ya Dominika ya nne ya Pasaka, dominika ambayo huitwa pia Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema, na ni siku ya 57 ya kuombea miito duniani kwa mwaka 2020. Masomo ya dominika hii yanatualika kupokea mwaliko wa Kristo ili kuingia katika wokovu wake. Tunautafakari ujumbe huu sambamba na ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa siku hii ya kuombea miito, tukiongozwa na yale ambayo Baba Mtakatifu mwenyewe anayaita maneno ya wito, yaani shukurani kwa wito, ujasiri wa kuupokea na kukabiliana na magumu yake, na mwisho kuutolea wito kama wimbo wa sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kwa njia yake Mwenyezi Mungu mwenyewe anawakomboa wanadamu na ulimwengu mzima. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, linaelezea mwitikio wa watu kwa mahubiri ambayo Petro mtume aliyatoa siku ya Pentekoste. Itakumbukwa kwamba ni katika siku hii ambapo Petro alijitokeza nje kwa mara ya kwanza akiwa na mitume wenzake na kuanza kuhubiri kuwa Kristo aliyeteswa, akasulubiwa na kufa, sasa amefufuka kama alivyosema. Mahubiri haya ya Mtume Petro yaliwachoma watu mioyo, kwa maana yaliwaonesha kuwa Kristo alikuja kwa ajili ya wokovu wao, lakini wao hawakumpokea na badala yake walimuua kwa kumtundika msalabani. Petro mtume aliwaonesha kuwa mlango wa kumpokea Kristo haujafungwa kwa kifo chake, badala yake uko wazi na wote wanaalikwa kuingia kwa kuupokea ubatizo kwa jina lake kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Umati mkubwa ulilipokea neno na wakabatizwa siku hiyo watu wapatao 3,000. Katika nafasi ya kwanza, somo hili linaonyesha ule uliokuwa muundo wa ukuaji wa kanisa la mwanzo baada ya ufufuko wa Kristo. Kama tunavyoona katika mahubiri ya Mtume Petro, kiini cha utendaji wa kanisa la mwanzo kilikuwa ni kutangaza habari njema na kualika watu kumwongokea Kristo na kubatizwa. Hata hivyo, hata kwetu leo somo hili linatuonyesha kuwa neno la Mungu tunalolisikia ni lazima liyachokoze maisha yetu ili nguvu yake ya kuokoa idhihirike ndani yetu. Bila kuliruhusu neno la Mungu kuyachokoza na kuyachokonoa maisha yetu, tutakuwa tunalisoma na kulisikiliza kama tunavyosikiliza michapo na kuiachia hapo hapo. Ni somo linalotualika tuikubali changamoto ya uongofu ambayo neno la Mungu linaweka daima mbele yetu. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Katika somo hili Petro mtume anaelekeza mafundisho kuhusu mateso, kifo na ufufuko wa Kristo kwa watu wa tabaka la chini katika mazingira ya wakati wake. Kwa kiasi kikubwa kundi hili la tabaka la chini lilikuwa ni kundi la watumwa na watumishi wa ndani ambao licha ya kuwa na kazi ngumu walipokea pia manyanyaso mengi kutoka kwa waajiri na mabwana zao. Tofauti kabisa na ambavyo huenda tungetegemea kwamba Petro mtume hawahamasishe kupindua hali mara moja au na wao kuonesha ukaidi. Yeye anawafundisha kudumu katika kutenda mema na kujifunza kutoka katika kielelezo cha Kristo Yesu. Anawaonesha kuwa Kristo aliyeteseka bila kuwa na hatia yoyote, alipotukanwa hakujibu kwa tukano, bali aliyaweka maisha yake yote mikononi mwa Mwenyezi Mungu, hakimu mwenye haki. Mtume Petro anapotoa mafundisho ya mateso ya Kristo kwa kundi la watu ambao kwa wakati huo wanateseka, na wafanya watu hao kupata picha halisi juu ya kile ambacho Kristo mwenyewe alikipitia katika mateso yake. Lakini pia kurejea mateso haya ya Kristo kwa kundi hili la watu ni kuendeleza ufunuo wa kibiblia na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, kuwa kutafuta amani kwa njia ya mapambano au vita ni kuongeza matatizo kuliko yale yaliyokuwapo. Injili ya Dominika hii ni kutoka kwa mwinjili Yohane. Kristo anajitambulisha kuwa ndiye mchungaji mwema, kondoo wake huisikia sauti yake nao humfuata. Kwa kutumia lugha iliyozoeleka kwa wafugaji wa kipindi chake, Yesu analizungumzia taifa la Israeli kama kondoo wa malisho ya Mwenyezi Mungu. Naye ndiye mchungaji mwema kwa sababu yuko tofauti na wengine waliowekwa kulisimamia kundi hilo, kwa sababu yeye hatafuti masilahi yake wala hatafuti kuwapoteza kondoo, bali kuwafikisha katika malisho bora zaidi. Yeye pia ndio mlango wa zizi, yaani uhakika wa uzima na usalama wa kondoo wake. Maneno haya haya ya Yesu tunaweza pia kuyatafsiri katika muktadha wa hekalu la Yerusalemu. Katika kipindi cha nabii Nehemia kulikuwapo katika kuta za Yerusalemu mlango uliokuwa ukiitwa mlango wa kondoo. Mlango huu ulitumika kupitishia kondoo waliokuwa na kwenda kutolewa sadaka hekaluni. Huu ulikuwa ni mlango ulioelekeza kuingia moja kwa moja katika sehemu ya hekalu iliyoitwa patakatifu pa patakatifu, yaani alipo Mwenyezi Mungu. Kumbe Yesu anapojitambulisha leo kuwa ndiye mlango wa kondoo, anajitambulisha kwa taifa zima la Mungu kuwa ni yeye aliye njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ni Yesu aliyekuja kufungua na kuonesha njia mpya ya mahusiano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu na njia salama ya mwanadamu kufika katika patakatifu pa patakatifu. Kwa maneno haya basi, Yesu alilenga kuwaalika watu wampokee yeye kama njia salama na ya uhakika ya kuwadumisha katika mahusiano mema na Mungu.
Kondoo wangu waisikia, waisikia sauti yangu, sauti yangu, asema Bwana. Nami nawajua, nao wao wanijua mimi, nao wanifuata.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste, Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Neno la Bwana.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kondoo wangu waisikia, waisikia sauti yangu, sauti yangu, asema Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana.
Pale walipo wao, ndipo nilipo mimi, nawaongoza kando kando kwenye maji tulivu. Hawa ni kondoo wangu, nasema sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha. Hawa ni kondoo wangu, nasema sitawaacha kamwe,
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Dominika ya nne ya kipindi cha Pasaka tunautafakari ujumbe wa kuupokea mwaliko wa Kristo Mchungaji Mwema na mlango wa kutufikisha kwa Baba, sambamba na maadhimisho ya siku ya 57 ya kuombea miito duniani. Katika mwanga wa masomo ya leo tunauona wito kama namna ifaayo kuitikia na kuupokea mwaliko wa Kristo. Dominika hii ni ya kuombea miito ya aina zote katika kanisa: wito wa ndoa na familia, wito wa upadre na wito wa maisha ya utawa, yaani uburude na usista. Baba Mtakatifu Francisco ametualika tuiadhimishe siku hii ya sala kwa kuyatafakari yale anayoyaita maneno ya wito, ambayo ni shukurani, ujasiri, kukabiliana na magumu ya wito pamoja na kutolea sifa. Kwa maneno haya Baba Mtakatifu anatukumbusha kuwa wito wowote ule ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio sisi tunaomchagua Mungu, bali ni yeye anayetuita ili tumfuate kupitia wito huo. Hivyo ni muhimu kuupokea kwa shukurani kama kutimiza yale ambayo si mapenzi yetu bali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunapopokea wito kwa shukurani, Baba Mtakatifu anatukumbusha kuwa katika safari ya kuishi hatuko peke yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasafiri pamoja nasi. Hivyo ni muhimu katika kuishi wito kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu anayeongoza mapito yetu yote. Kama safari yoyote ile, safari ya wito inayo pia magumu yake, inayo majukumu ya kutimiza ambayo si wakati wote yanakuwa rahisi. Katika hali hii, Baba Mtakatifu anatualika kujikita kikamilifu katika wito na kumkazia macho yeye aliyetuita bila kupepesa pepesa macho upande huu wala upande ule, ili kutafuta nafuu ya maisha. Kwa jinsi hii, maisha yetu yote yatakuwa ni wimbo wa sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa wito aliotuitia na kusudia kutuokoa sisi wenyewe, kuwaokoa wenzi wetu na kuokoa ulimwengu mzima. Nam, kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri William Bahitwa aliyeandaa tafakari hii, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Jesus Christus.
Takatifu, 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 Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu Mwenyezi, utukufu na ukuu una yeye hata milele. Msifuni mfalme wetu, Mwana-Kondoo aliyechinjwa. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Msifuni mfalme wetu, Mwana-Kondoo aliyechinjwa. Wastahili kukitwaa hicho kitabu, wastahili kufungua mihuri zake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Msifuni mfalme wetu, Mwana-Kondoo aliyechinjwa. Utukufu na ukuu una yeye hata